Yesu asifiwe sana watu wa Mungu. Naitwa mchungaji wa taifa Nabii Daudi Mashimo. Leo ni tarehe 1 ya mwezi wa 12 2021. Hili ni jengo la kanisa la National Christian Assemblies. Mungu alituwezesha tukapata vyuma kama nguzo za kanisa, tumepata mbao, na hizi mbao sasa tunakwenda mwezi wa tatu, zipo juu, zimepigwa jua sana, na sasa tukaomba mvua ili nchi tupate mvua. Baada ya kuomba mvua, hii mvua pia inanyesha na mbao zinanyeshewa, ina maana mbao zinaharibika tayari, zimeanza kukreki zingine zile, kwa sababu tu zimekaa muda mrefu juu na zimepigwa jua muda mrefu sana. Kwa hiyo nikuombe sana Mtanzania mwenzangu na mtu yeyote mwenye mapenzi mema na kazi ya Mungu, tunahitaji kupata bati 100. Hizi bati 100 zote hazitafunika, itafunika tu sehemu nusu, nusu tatu ya nini ya hili eneo. Tupate hizo bati ziwe ni reject, tupatieni bati moja reject inauza shilingi 18,000. Kwa bati 100 ni 1,800,000. Na zile mgongo mpana za rangi. Mimi sitaki mnitumie pesa, naomba niambie, njoo nipigie hata simu kwa 0766365042. Nipigie tu simu kwamba njoo chukue bati au kuna bati zinakuja huko. Sihitaji pesa mkononi, nahitaji bati. Lakini kama uko mbali unasema mimi kwamba mchungaji, mimi natuma pesa hii ukanunue bati, basi naomba nitumie pesa yako kwa M-Pesa 0766365042. Na vile vile unaweza kama una maturubai, yawezekana hauna bati, hauna hela, lakini una maturubai yale makubwa, mabati maturubai yale makubwa yale ya futi 50 kwa mita 6. Hapa yanaingia mabati, yanaingia yanaingia maturubai matatu. Kwa hiyo niombe sana ndugu zangu wa Tanzania, kwa namna ambavyo mnaweza mkaguswa na watu mbalimbali mlioko Tanzania na nje ya Tanzania, hebu mtushike mkono. Tunahitaji kufanya ibada. Mpaka sasa hivi hapa hatufanyi ibada kwa sababu ya mvua, kwa sababu ya jua. Ndugu yangu, hebu jifikirie, jengo hili leo likafikia hatua hizi mbao zikaharibika, zikavunjika vunjika, na wewe mtu upo, mtu mmoja ambaye una uwezo wa kusupport. Tazama tu namna hii, angalia tu hapa ni bati tu. Tukipata bati hapa, ibada zinaanza, na hili jengo ni maalum ya kuombea taifa na watu wake. Hili jengo la ibada hili ni maalum kwa kuombea taifa, kuombea watu wake na watu wa mataifa yote. Yani ni maalum kuombea nchi yetu. Jengo hili ni maalum kuombea Watanzania wote, wa dini zote, wa kabila zote, na kuombea watu aina mbalimbali kwa hili jengo. Hebu nikuombe mtu wa Mungu, hebu guswa, hebu guswa jengo hili hapa. Huna haja kunipa pesa, sihitaji pesa, tunahitaji kupata mabati tu. Hapa mabati tunaomba mabati 100, na mabati 100 haya yatafunika sehemu, yatafunika hapa mpaka ile nguzo ile pale, nguzo ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka ya nne, yatafunika hapo. Hasa hapo kilichobakia pale tutaweka turubai, na kama utapata bati zote 100, labda hata 150, lakini hizo 100 tukizipata tutaweza kuziba hapa na tukaanza ibada yetu. Hebu nikuombe uliye muungwana, unayebarikiwa, unishike mkono, tushike mkono, tumika pamoja na sisi, tutumie chochote ulichonacho. Hebu changia ununuzi wa bati. Tunaomba hata bati reject, hata kama na maturubai, tunaomba yale makubwa ya kwenye sehemu, tupate hata maturubai, tufunike jengo hili. Yaani jengo hili tu, tukishafika hapa juu pakishafunikwa tu, huku chini hapana issue yoyote, issue ni juu. Ibada itafanyika, watu watamwabudu Mungu, watu watafunguliwa na watu watainuliwa. Mungu akubariki wewe ambaye unanitazama, uliye tayari kusapoti. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa mtu huyu aliye tayari kutoa sehemu ya pesa yake ili kutupatia mabati
Ya kujenga nyumba yako. Bwana majeshi, Mungu wa neema, yoyote ambaye anayekumbuka kujenga nyumba hii, kutupatia mabati leo tarehe 1 ya mwezi wa 12 2021, yeyote ambaye Bwana moyo wake utampendeza kununua mabati ya jengo hili, Baba, ninaomba neema yako juu yake, ukamkumbuke yeye pamoja na familia yake, ukamtenge na maradhi, ukamtenge na roho za ajali, ukamtenge na mauti ya ghafla, ukamtenge na kila maneno yaliyo mabaya juu yake, ukamuondoe kwenye mitego ya aina mbalimbali. Kristo Yesu, Mungu wa neema, Mungu wa mamlaka, mtu huyu ambaye ataona ni vyema kutoa alicho nacho ili kutupatia mabati kwa ajili ya kujenga nyumba yako. Baba, natangaza ushindi, natangaza neema, natangaza baraka, ninatangaza nguvu ya kuinuliwa ikadhibitike kwenye maisha yake, ikadhibitike kwenye kazi yake, ukainue familia yake na ukaiponye familia ya Yesu, akabarikiwa anapoingia, anapotoka. Maana Mungu ni wewe. Ulisema ya kwamba watu na wapande milimani walete miti ya kujenga nyumba yako, na nyumba tayari imeshasimama, bado mabati tu. Baba, ninaomba neema yako, naomba baraka ya Yesu Kristo ukadhibitike, ukadhihirike kwa jina lako Yesu Kristo, amen.